Nakupa mfano tena kwenye Mapinduzi. Yanga walikuwa wanacheza na nani wale? APR I think. Jezi za Yanga, baadhi ya jezi zina namba za kijani, majina meusi. Si ndivyo? Baadhi ya jezi zina majina meusi na namba nyeusi. Sasa unajiuliza kwa level ya club kama Yanga na Simba ambazo tunaamini ni vilabu vikongwe vina experience kubwa katika mpira wetu, kuna kuwaje na makosa ya namna hiyo?
Kwa muda mfupi ukawa CEO ambaye
Ni nani?
Sio.
Ni CEO. Kwa hiyo nimepata experience ya kuwa mtendaji mkuu, na hata watu ambao wanazungumza wanafanyaje, mimi nawaona ni watu ambao wamekosa ajenda, kwa sababu unamcheka mtu ambaye amekwenda kupata level ya juu ya kiutendaji, amekwenda kupata uzoefu, si ushanifahamu? Kwa hiyo ni huu mpira wetu ambao unakataa ku accommodate watu wenye maarifa mapya.
Umeongea muda mrefu, karibu juice.
Na juice napiga.
Wakati unapiga juice hapo nasikia EF wamekublock kwenye akaunti yao ya Instagram, ni kweli?
Wameniblock. Sijaona. Mimi sio mtu wa kufuatilia sana mitandao ya kijamii.
Wewe sio mtu wa kufuatilia mitandao ya kijamii?
Simu yangu iko wapi Juma?
Angalia, chukua simu yako. Nasikia wamekublock. Shida ni nini kwani? Uligombana na idara ya habari? Kwa sababu wanaoendesha account hizo ni idara za habari na walikuwa chini yako. Sio unablokiwa tena, ulifanya kosa gani? Malengo ya kuanzisha timu.
Yes.
Maana watu wanavyoanzisha timu wanaanzisha tofauti na kinachofanyika.
Yes, na I don't know. Ndani ndio kitu kikubwa nilichojiuliza. Kwamba nilipokuwa ndani nikasema kwa nini timu zinaanzishwa? Wanataka kuachieve nini? Pengine sisi tunapiga makelele huku nje, tukiwa nje huku tunapiga kelele bwana, timu hazifanikiwi, timu hazifanikiwi. Je, ile timu unataka ifanikiwe nini? Unajua malengo yake ya kuanzisha ile timu?
Kwa kuna haja ya kujua malengo na uanzishaji wa hizi timu.
Sio kujua. Kuna haja ya timu kutengeneza malengo ya uanzishaji
wake.
Ukiwa na malengo ni rahisi kuyafikia, kutengeneza mchakato wa kuyafikia.
Uliona nini ambacho kilikuwa kinakupa picha kwamba kwa nini unajiuliza swali la namna hiyo?
Kwa sababu kwanza nilibahatika kuwa, unajua familia ya mpira ni ile ile.
Ndio.
Kwa hiyo nilibahatika kwanza kuwajua baadhi ya watu watendaji kwenye vilabu mbalimbali. Sio umenifahamu?
Ndio.
Baada ya kuwajua tukawa tunabadilishana mawazo na nini na nini na nini. Sasa mimi naamini upinzani ni kwenye pitch. Huku kwingine tunaweza tukashirikiana, tukashikana mikono, tukafanya kazi. Kwa kila mtu, kila ninayemuuliza ana target yake. Mmoja kwa mimi nataka nishuke daraja. Usishuke daraja, unabaki ligi kuu kwa sababu gani?
Ndio. Kwa nini unataka kubaki ligi kuu?
Wewe kwa nini unataka kubaki ligi kuu? Unakuta Geita kuna timu manispaa, Kinondoni wana timu manispaa, Mbeya wana timu manispaa, sio understand Dodoma wana timu ya manispaa. Unaweza yani kwa nini timu zile zipo? Sio ushanifahamu? Kwa hiyo tukisha kuwa na agenda, kwa nini tunaendesha timu? Kwa nini tunaanzisha timu? Tukiwa tunajitengenezea mustakabali wetu kwamba tunaanzisha timu kwa sababu 1 2 3 4 5. Labda tuusaidie mpira wa Tanzania katika level hii. Sio umeshafahamu? Nakupa mfano mmoja.
Ndio.
Huu mfano watu wengi hawaupendi.
Ndio.
Au I don't know. Unamwona Wallace Karia?
Ndio.
Rais wa shirikisho la mpira Tanzania. Achana mambo yote ya Mheshimiwa Rais wa TFF. Mtazame Namna anavyotengeneza njia yake ya kuacha alama inakuonyesha kwa nini aliutaka urais wa TFF.
Ndio. Wa TFF.
Investment ya Kigamboni, tuna investment ya Tanga, tuna maboresho ya viwanja. Mkwakwani mechi za usiku, Ruangwa mechi za usiku, Dodoma mechi za usiku, Chamazi, ushaelewa? Na sehemu Kagera. Kwa unaona namna ambavyo mpira wetu unahitaji watu wengine wa kuweza kusaidiza kupeleka ule mchakato mbele.
Asante sana.
Kuna lolote?
Lolote ninalo bwana. Mtazamaji wa Kishamba TV, niko na Biko Skana. Maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, hapana shaka mnazidi kupata majawabu kwa usahihi kabisa kutoka kwake hapa ndani ya Face to Face. Kuna wakati rais wa TFF walitangaza kwamba wanafanya kazi na benki fulani, kwa hiyo wachezaji wakina Chama na wachezaji wengine ambao wakati ule tulikuwa tunaona wameingia mikataba na mabenki mengine, wakawa waruhusu tena benki zingine kuingia kufanya kazi na hao wachezaji wa hivi vilabu. Kidogo kwenye hii football economy kulikuwa na changamoto pale, walikuwa sahihi ama hawakuwa sahihi?
Niliandika na nikatoa mfano wakati ule ligi kuu ya Uingereza ilikuwa inadhaminiwa na benki ya Barclays kama title sponsor, alafu Liverpool ilikuwa inadhaminiwa na nafikiri kwa Standard Chartered.
Ndio.
Ushafahamu?
Ndio.
Ni namna ambavyo una package. Ni namna ambavyo una package ile unapoenda kuuza.
Una package.
Sisi bado tuna changamoto ya kuuza product yetu. Kuanzia product za vilabu na mpaka product ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi inahitaji watu ambao wanaweza wakaiuza ligi kwenye package. Sijui ushaelewa? Na sio sayansi ya mwezini hii. Ni sayansi ya kawaida tu ya ufahamu wa kibiashara na thamani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni individual player. Clatous Chama au Shabalala au Feitoto au Farid Musa. Nimejenga brand yangu. Brand yangu mwenyewe kupitia mpira. Watu wamevutika na mimi kufanya kazi na mimi. Kwa nini sifanye nao kazi?
Haiwezi kuleta shida yote.
Kwa nini unidhulumu? Wanatumia platform zangu, wanatumia image yangu, na si associate ligi na huyo mshirika wangu. Sijui umenifahamu? Kwa nini nisinufaike na brand yangu?
Ndio.
Kwa hiyo kwanza kunatakiwa tutengeneze ufahamu wa kibiashara. Na wanasheria sasa ndio waje kutokea huko wafanye kazi.
Ndio.
Sijui umenifahamu?
Nakupata.
Ili kuweza kulinda haki za kibiashara za wachezaji na vilabu.
Nakupata.
Sio? Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanatakiwa kurekebishwa.
Ili la watu wenye fedha kununua timu. Kwa mtu anatoka hapa anakwenda ananunua, kesho timu inanunuliwa hapa. Hii pia imekaaje kwenye hiyo football economy yenu?
Kwangu mimi ni jambo zuri kwa sababu mpira wetu unaongeza transaction kwanza, kwa sababu watu wenye misuli wakiingia, manake tuna uwezo wa kupata wachezaji wenye ubora. Tuna uwezo wa kwenda sasa kwenye namna mpya ya uendeshaji wa timu, kwa maana kutakuwa kuna uwezekano wa kulipa wataalamu, kwa sababu kuna issue ya wataalamu na utaalamu. Kwa hiyo wataalamu wataweza kugharamiwa kuweza kuhamisha ule utaalamu, si ndio? Kwa shughuli za uendeshaji wa mpira maana asilimia kubwa zinahitaji pesa. Kwa watu wenye pesa wanapokuja, wanatakiwa wapokelewe, watengenezewe mazingira mazuri ya kiuwekezaji. Kuwepo kwa kina GSM, kina Mo, Azam, wale Mbarali Rice, maana EF, uwepo wa matajiri wengine na taasisi za kiserikali ambazo hazisumbuki na pesa ni jambo zuri.
Kitu gani kilikukera baada ya kuachana na Ihefu? Kereka sana.
Hakuna kilichonikera. Badala yake nilipata wasaa wa kufurahi sana. Nilifurahi nini? Nilifurahi kuona kwamba football economy movement, kila ambaye yupo katika sports football industry ya Tanzania anaijua hiyo movement. Wewe ni shahidi. Watu wote walikuwa wanaopost wanaofanyaje ni skanda wa football economy, football economy, football economy imefeli, football economy imefanyaje, football economy imefanyaje, football economy imefanyaje. Hiko kilinipa furaha sana. Kikaniambia una deni la kuendelea kuusaidia mpira wetu katika eneo hili la kibiashara.
Maanake bado umefungua room na kuendelea kufanya pengine kufanya kazi na club nyingine yoyote katika mazingira ya namna hii.
Kuna vitu viwili sasa. Kuna jambo nitakuja nalo na nitakuja kwako Juma, nitakueleza nini tunakwenda kufanya sasa katika kuhakikisha tunapata mageuzi.
Ndio.
Maanake tumeshapata uzoefu, tumeshajua njia na tumeshaona mazingira. Maanake sasa tunaweza kufanya kwa ubora wa hali ya juu tukiwa sio ndani ya vilabu, kwa sababu kuwa ndani ya klabu unajibana katika eneo dogo. Na kuusaidia mpira katika eneo kubwa. Tumsaidie rais wa TFF, tusaidie maono ya Mheshimiwa Rais Mama Samia na wadau wengine wa soka. Kwa sababu serikali inawekeza, unaona ina push, imetuletea, tumepambana sasa tuna AFCON 2027. Kwa hiyo tunahitaji watu wawe na maarifa mengi, watu waweze wakati AFCON 2027 inakuja tuwe tumekusha iva.
Kwa katika kwa maelekezo hayo ama maelezo hayo inaonyesha hauko tayari kwa sasa kurudi kufanya kazi ndani ya club.
Nipo tayari kuvisaidia vilabu, lakini sio kuwa kwenye payroll za vilabu, kwa maana kuwa mwajiriwa wa ndani.
Kwa nini? Umechukia kuwa mwajiriwa?
Hapana, sijachukia. Najiona ninachokitazama ni kikubwa kuliko accommodation ya klabu moja. Yaani klabu moja, yani toke hapa labda naenda labda Mashujaa au Tabora United. Najiona nimejiweka eneo dogo la kusaidia mpira. Lakini kumbe naweza kutengeneza namna nikamsaidia Mashujaa, nikamsaidia Tabora, nikamsaidia Pamba Jiji, nikamsaidia Ken Gold, nikamsaidia Biashara, nikamsaidia Mbuni, nikamsaidia TMA, nikamsaidia Yanga, nikamsaidia Simba.
Hapo pana shaka watu watakuwa wamekuelewa kwamba kwa sasa watu wasilete ofa yoyote.
Waje kama wanahitaji maeneo ya kuwasaidia tupo, kwa sababu nabaki kama consultant.
Waje.
Unaweza ukamsaidia kwa namna yoyote.
Lakini sio kwenda ku
Tunaweza kusaidia kwa namna yoyote. Na ndio maana tuna kampuni yetu inaitwa M9 Sports Management, kazi yake kufanya hizo shughuli.
Okay.
Yes.
Mshahara walikulipa lakini.
Mshahara EF ni watu safi. Ndio pengine ndio timu Tanzania idaiwi. Yes.
Siku zako 42 ukakamata maokoto ukala winga.
Nakwambia ndio timu ambayo narudia tena kwenye kamera. Ihefu pengine ndio timu Tanzania haidaiwi.
Na mshahara ulikuwa mzuri lakini.
Safi kabisa.
Bwana, jambo limekwenda speed sana, ungekaa kaa kidogo bwana.
Hapana, ni mipango ya Mungu na ni mustakabali wa kitaifa kuhakikisha kwamba mambo mengine yatokee ili vitu vingine vitokee.
Na nje ya mpira unajishughulisha na nini, Biko?
Mimi na biashara zangu. Yes. Biashara zangu ndogo ndogo. Pengine watu wengine kubwa, na kama unavyojua mimi nafanya brand management, nafanya vitu vingi, ni meneja wa baadhi ya watu, wasanii wakubwa,
Ndio.
kina Mona Lisa, kina Maulidi Kitenge, ni watu ambao nawasimamia na wengine wengi. Lakini kama unajua mimi nafanya pia kwenye makampuni, nawasaidia kutengeneza Promotional strategy, brand management, digital media management. Yes.
Na Clouds umeajiriwa?
Mimi ni mwanafamilia wa Clouds.
Ila sio mwajiriwa.
Mimi ni mwanafamilia wa Clouds.
Sijapata kabisa majawabu sahihi.
Mimi ni mwanafamilia wa Clouds.
Na kwa namna moja ama nyingine Clouds inaweza kawa pia imekusaidia katika kuipambanua football economy.
Of course, kwa sababu Clouds ndio waliotoa airtime ya football economy. Kila Jumatano ilikuwa inafanyika pale na tukawa tunacheza mijadala mikubwa ya kitaifa. Yes.
Changamoto gani unakumbana nayo kila siku kwenye football industry hapa?
Changamoto kubwa ninayokumbana nayo ni yani kuna watu wanafikiri wana umuhimu sana kwenye hii football industry ya Tanzania. Alafu wao ndo waharibifu wakubwa wa football industry hii Tanzania.
Really?
Kwa hao watu ndo mimi, hiyo ndo changamoto. Yaani hicho kitu kinanikera. Kwa sababu kule kujiona kwao kunaziba nafasi ya watu wenye maarifa mapya kuingia. Kuna mwisho wa kila zama.
Football imejaza watu wa zama ipi?
Football ya Tanzania. Mimi ninachojua ina kwa sehemu kubwa imejaza watu wenye mawazo ya kufanana. Sitaki kusema umri kwa sababu wapo vijana ambao tuliamini wakiingia kwenye zile nafasi wataleta mawazo mapya. Badala yake na wenyewe wameingia kwenye mkenge wa mawazo yale yale ya kusifu na kuabudu badala ya kutengeneza mipango.
Hivi kusifu na kuabudu kupo sana kwenye mpira eh?
Mpira, football ya Tanzania inanisikitisha. Lakini tutaisaidia.
Si mchezo.
Tutaisaidia.
Football ya Tanzania si mchezo.
Si mchezo. Yes.
Isaidie bwana.
Tutaisaidia Juma.
Au sio?
Mimi nikuage.
Kabla hujaniaga, tusaidie mpira mzee.
Tutausaidia, si ndio maana tupo, tuko imara. Na kama unavyofahamu,
Ndio.
ukiona unapigwa sana mawe, jua una kitu.
Ndio. Una kitu.
Hawapigi mawe mtu. Ushawahi kukuta mtu anapambana mwarobaini na upiga mawe?
Namna.
Nenda kwenye mchungwa.
Kwa sababu una kitu.
Kwa sababu kuna matunda, kuna machungwa mtu atakula. Kwa hiyo mimi naamini nina jambo kubwa la kusaidia mpira. Yes.
Uliona andiko la Manara baada ya kuondoka kule EF?
Niliona.
Lilikugusa?
Sijui nisemaje. Sikushangaa kwa sababu ninaamini uwezo wake. Nafahamu uwezo wake.
Wewe unafahamu uwezo wake?
Yes, najua kwamba kikitokea kitu hiki yeye atafikiria hivi. Level ya emotional intelligence yake ipo chini. Kwa kukutana na mtu wa aina yangu ambaye emotional intelligence yangu ipo juu, ni kitu naangalia nacheka.
Na uweze kujibu.
Huwezi kujibu kwa sababu hana hoja alioandika. Sasa pale mimi namjibu nini?
Biko, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana na Watanzania watakuwa wamepata majibu. Kama unadhani kuna kitu mfuasi wako anatamani pengine kusikia, alikuwa hajasikia kutoka kwako, tumeacha, tutumie fursa hii pengine kuzungumza na yule ambaye amekuwa akikusoma kila wakati, kila unachoandika.
Of course. Kwa mashabiki zangu. Hivi mimi nina mashabiki?
Unao ndio, sio hao hao waliosema wale wale ndo hao hao.
Hao ni mashabiki?
Hao hao.
Okay. Kwa football industry ya Tanzania, watu waliopo katika mifumo wajitahidi kutafuta maarifa. Kwa sisi ambao ni mashabiki, tujitahidi kwa namna moja ama nyingine Tusaidie mpira wetu katika kukua. Yes.
Pamoja sana kaka. Bwana, kisicho na mwanzo akiwezi kukosa kuwa na mwisho. Tukutane wakati mwingine kwenye Face to Face. Mimi naitwa Juma Ayo, niweke mahali pema moyoni.